Value for money.
Hofu imeibuka kijiji cha Binzaro katika kaunti ya Kilifi baada ya polisi kupata maiti moja na kuwaokoa watu wanne waliokuwa wamedhoofika kiafya kilomita chache tu kutoka eneo la Shakahola. Miongoni mwa waliokamatwa ni mke na mumewe kutoka Siaya waliookolewa mwaka 2023 Shakahola, lakini wakatoweka nyumbani kwao na wanao sita ambao hadi kufikia sasa hawajulikani waliko. Emily Chebet anatuarifu.
Takriban miaka miwili baada ya makaburi na watu zaidi ya 400 kupatikana Shakahola, matukio mengine yameibua hofu kuwa huenda dhehebu potovu linaendelezwa tena Kilifi. Watu wanne waliodhoofika kiafya wameokolewa katika kijiji cha Binzaro kilichoko karibu na Shakahola, huku maiti mmoja ikipatikana. Watoto sita ambao walikuwa wameandamana na wazazi Binzaro sasa hawajulikani walipo.
Watu walipokuwa wanatolewa huko, tuliweza kumuokoa na akaenda nyumbani kabla watu hawajakuwa arrested. Kwa hivyo yeye alienda mapema na akaenda nyumbani, na tulijua ya kwamba atareform akiwa huko nyumbani.
Mhusika mkuu pamoja na mkewe wanazuiliwa. Familia hiyo inadaiwa kutoweka nyumbani kwao mwezi Machi mwaka huu na kusafiri hadi Kilifi pamoja na watoto wao wenye umri wa kati ya mwaka mmoja na miaka 15.
Nilitoka huko Siaya, sehemu inaitwa Nyadorera, na hao watoto nimeishi nao, ndio nilifuatilia ili nijue watoto wako hali gani, lakini mpaka saa hii tumeongea na ndugu yangu, sijaona hawa watoto.
Miongoni mwa watoto wake mmoja mkubwa alikuwa ameshikwa katika ile kesi ya Shakahola ambayo mpaka sasa yuko Shimo la Tewa. So as we speak, we are concerned kwamba Shakahola 2 inaweza kuwa imeanza. So we are calling upon the police now to investigate this matter to ensure that we do not have casualties ama watu kufa kama walivyokufa katika ile Shakahola 1.
Polisi wanachunguza kuwepo kwa madhehebu potovu eneo hilo.
We have been told those ambao wameshtakiwa ambao wako katika Shimo la Tewa wana regroup na wanaendelea na mafunzo yao kuendeleza ku regroup ama kuwaleta Wakenya wengine waendelee na itikadi kali hii ambao walikuwa wako nayo.
Ninaomba serikali hii mambo ya Shakahola ikapate kuisha kabisa na isiendelee tena, kwa sababu ninaona huyu ndugu yangu alitoka ile mara ya kwanza, tena amerudi mara ya pili, kumaanisha bado watu wanaendelea kujiregroup kwa huko msituni.
Kamishna wa Kilifi Josephat Biwott amesema polisi walipokea ripoti kutoka kwa wakaazi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Ni kikosi